Mimi naitwa Suleiman Yeri. Tuanze kule Naivasha. Mwakilishi wa wadi wa Viwandani Mwangi Muraya ameandikisha taarifa na idara ya upelelezi wa jinai DCI katika kituo cha polisi cha Naivasha kuhusu maandamano ya hivi majuzi mjini Naivasha na kusababisha watu watatu kuuawa na uharibifu mkubwa wa mali. Tukio hili linawadia siku chache baada ya mbunge wa Naivasha Jane Kihara kukamatwa nyumbani kwake katika eneo la Maragaishu na baadaye kufikishwa mahakamani kwa madai ya uchochezi. Mwakilishi huyo amepinga kuhusika kwa njia yoyote ile kwenye vurugu hiyo, akisema hatua hiyo inatumika ili kumdhalilisha.
Na nimeandika statement kulingana na vile ameniambia ni ya kwamba mimi katika maandamano ya tarehe 25 mwezi wa 6 na tarehe 7 mwezi wa 7 nilihusika katika kusponsor hayo maandamano. Lile jambo ambalo sio la ukweli, hata halimo mahali popote, lakini nimemuelezea kila mahali nilikuwa wakati wa maandamano ya tarehe 25. Mimi nilikuwa within Naivasha, lakini nilikuwa South Lake huko Rocky, nilikuwa nimekaa hapo.
People wanted even to go to his own house. He was even afraid of coming back to Naivasha, then coming to summon him that he is the one perpetrating this violence within Naivasha. It's very unfortunate. I see witch hunting within this government.
Tumekuja kusimama in solidarity na Muraya na tumwambia kwamba hii mambo itapita. Na pengine mimi ni kuangalia nikaona kana kwamba anakuwa persecuted, lakini pia tumeambia DCI ya kwamba DCI ni kitengo ambacho should be very professional. Ikiambiwa kitu lazima kwanza ichunguze, na DCI should not be at an institution of consuming information that it has not filtered. Ukiambiwa kunywa sumu, unakunywa sumu. Hii DCI tumewaambia ya kwamba wasiwe wanatumiwa kama antidote.
Bila shaka baadhi ya viongozi katika eneo bunge la Kaloleni.